Kutoka Geita Gold. Atueleze safari ya msimu mzima wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, amejisikiaje kuingia katika tuzo hizi, lakini kategori ambayo anashindana nayo kuna watu ambao ni wazuri. Yupo Diarra ambaye ana clean sheet nyingi, yupo Manula ambaye alishawahi kushindana katika tuzo hizi. Yeye kwa upande wake kwanza atueleze. Khomein, mambo?
Poa.
Pendeza.
Nashukuru sana bwana.
Umefika katika usiku wa tuzo, kwanza kabla ya kufika hapa ulikuwa katika kategori na ukaona, ulijisikia furaha ya aina gani, lakini faraja kwamba yes, na mimi nimeonekana kijana ambaye naweza kupambania tuzo hii?
Ya kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua, kila jambo lina kheri zake. Mimi naamini kuna washindi wengi kabla yangu waliopita na wengine wapo. Nimeshiriki na nimefurahi kwa kweli. Ni kitu kikubwa kinaleta heshima na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri yote atakayepata na Mwenyezi Mungu kampangia.
Kwenye kushiriki kuna kushiriki kupata, lakini pia kuna kukosa. Kwa upande wako umejipangaje kupokea matokeo haya?
Kila jambo lina kheri yake na mpaka nimefika katika hatua hii mimi nahesabu kama ni mshindi pia. Kupata au kukosa ni kudra za Mwenyezi Mungu. Na hata atakayepata pia namsapoti na yani sijui nisemaje, nina furaha kama nikipata na furaha pia hata nikikosa, kwa sababu kila jambo lina kheri yake.
Kwenye kukaa golini kuna vingi vinatokea sana. Msimu ulikuwa wa aina gani kwa upande wako Geita Gold? Mpo nafasi nzuri, mmemaliza ligi vizuri, mmetoa pia mchezaji ambaye anaenda kuchukua kiatu cha dhahabu.
Kiukweli kuna changamoto nyingi sana zimetokea, lakini ndo mambo ya mpira. Lakini all in all tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika katika nafasi nzuri, inshallah tuangalie yajayo.
Goli gani ambalo mpaka sasa ukikaa unalikumbuka ulifungwa katika msimu huu wa ligi, japo upo kwenye kinyang'anyiro cha tuzo?
Sikumbuki.
Acha zako.
Kweli sikumbuki.
Kwa hakuna goli ambalo pengine unasema hili litaniumiza?
Ndo hizo na changamoto nilizozisema, lakini all in all Mungu mkubwa na Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila jambo. Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru familia yangu, mashabiki wa Geita Gold na uongozi jumla wa Geita Gold.
Na lipi la kuambia washindani wenzio Diarra pamoja na Aishi Manula?
Na appreciate, najifunza vingi kupitia kwao kwa sababu naamini wao ni bora na naamini nitaendelea pia kujifunza kwa wenzangu pia ambao hata hawajashiriki katika hii tuzo.
Shukrani sana.
Inshallah.